Wahuni wote na vibaka wote na matapeli wote ambao wanajifanya kulialia kwamba wanawapenda wananchi wa Tarime vijijini, kumbe wanalilia matumbo yao, ninawajua na nimewapimia hata kwenye kiganja cha mkono hawajai. Kwa hiyo nataka niwatumie salamu, nataka niwaambie kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, kama maharage ya Mbeya. Kazi tuliyofanya Tarime vijijini haina upinzani. Nataka niwaambie wana CCM, ile shughuli ambayo nilimshughulisha John Heche na wenzake 2020, shughuli ile mwaka huu na wakujao itakuwa mara 10 ya ile. Na nilishamuonya kama mdogo wangu kwamba atafute kazi ya kufanya. Bado naona hajaelewa, anazurura zurura hapa mjini. Nimepanga na nimeamua kwamba kuanzia mwaka huu mpaka mwakani ninamstaafisha siasa kwa lazima. Nataka nirudie. Nimemsikia akibweka bweka. Na najua hiyo kama ni bundi. Akitokea mahali msiba utatokea. Wanaocheza na bundi misiba inawahusu. Nimeshamtangazia na narudia tena kwamba atafute kazi ya kufanya. Sasa kwa sababu anarukaruka kama harage ataiva. Na mimi nimepanga kumstaafisha siasa kwa nguvu. Na haya ninayozungumza wananchi wa Tarime vijijini wanafahamu. Nachowaambia wananchi na viongozi wa CCM na vijana, kwa kazi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, amesikia kero za Tarime vijijini na hakuna kero ambayo haifanyiwi kazi. Na waomba waunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Mipango namna ya kutoa maeneo ya wachimbaji wadogo imeiva. Namna ya kupeleka vijana VETA wakapata stadi za maisha imeiva, na watapewa mitaji na vitendea kazi. Hiki ndio chama ambacho kina serikali kinasema na kutenda. Wale ambao waliwaambia kwamba wapeleke ng'ombe Nyanungu, wakapeleka ng'ombe zikafa, wakakimbia Mwanza, wamerudi mchezo ule, mtindo wao ni ule ule. Wale ambao waliwaambia wakachukua mawe wakaacha Solembo wakaenda Mwanza, wamerudi. Hawa ni matapeli wa mwaka ule, ni matapeli wa mwaka huu, ni matapeli wa mwaka kesho, wasiwasikilize. Na waheshimu sana kidumu Chama cha Mapinduzi na Mungu awabariki sana. Nasema mbunge ambaye yupo na serikali mtofauti na muhuni wa mtaani. Yule anajua akienda akawatekateka watu, akawadanganya danganya, wakamchekea chekea, wapate mtaji wa kisiasa ili washinde vijiji, washinde na mwakani. Alipowaambia watu kwamba wakachunga ng'ombe Nyanungu kuihancha Goronga, ng'ombe 1000 zilikufa. Yeye hakwenda. Wakati mnapambana na TANAPA, Heche yupo Mwanza anakula upepo na mke wake. Niambie shule ambaye Heche mtoto wake anasoma pale Tarime. Yule muhuni amekuja hapa anaambia watu wa Rekicheri kwamba oh, unajua nyinyi mmejenga shule hapa haijapimwa, mtapingwa. Mmejenga hapa Bukire Sekondari, mbona leo kwenye harusi mnapiga picha pale? Akiwa mbunge wenu walihamisha x-ray mashine kaenda Nyamwaga. Sasa hivi pale kituo cha afya mashine ya kufulia x-ray mpya ya kisasa ya kidijitali kwenye eneo lile. Sasa kama hivi nyinyi mnafanya siasa namna gani? Yaani mtu amekwambia, yani watu wanamleta mgombea wao ambaye sema ni mgombea wa kudumu, unampigia makofi. Ametangaza kwamba yeye adui yake wa kwanza ni CCM. Sasa akasema katibu, akasema hii kitu hii nadhani mtu tujiulize mara mbili mbili. Sisi ambao tunafahamu siasa, mtu anakuja kwenye kijiwe anasema mama siasa, mama Samia hafai kabisa. Alafu wewe unapiga makofi. Alafu wewe ni mwana CCM. Hebu sisi tukuchekea. Vinginevyo unajifunza siasa. Kwa sababu ukishamchukua mtu ukampeleka kwa wananchi, ukamwaminisha, anatangaza wagombea wake, kesho ukienda msiba umefanyika Nyamongo, aliyefiwa ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Chadema mmoja kwenye mkutano wameorganize, wakamzomea Ngicho, mwenyekiti wetu wa wilaya, ambaye mwaka huu huyo Ngicho anapaswa simame pale Nyangoto amshike mkono mgombea wa CCM ashinde. Mwenyekiti wa wilaya anazomaje kwenye msiba wa mwenyekiti wa vijana wa wilaya? Na wewe diwani upo. Unasema eti oh, viongozi wa kitaifa wakiwa wanakuja hapa kuna watu wanazuia. Ngoja atuambie aliyezuia viongozi kwenda Nyamongo nani? Kwani kamati ya sasa ijani Nyamongo? Nani? Madam hatukwenda. Hawakutukimbia. Chandi akuja akaa pale Nyamwaga, kamati ya sasa yote ya mkoa na wilaya. Wakaambia achana hao, wakapanda gari. Saidi Mtanda ameenda kiwanja kutembelea shule ya msingi ile. Milioni 500 imejengwa imesimama kama sekondari. Wakaondoka. Sasa tunamtaka DC yupi?
Kamati ya bunge imekuja pale ya madini. Tena wakapanda gari moja kina Msukuma, David Madao ndio mwenyekiti wa kamati, wakina Kanyasu wamepanda gari moja na madiwani na Ng'ongo. Wakazungumza wakaambia kanuni hii ni ya nchi. Eti wanasema kanuni imesainiwa na Doto Mashaka Biteko ambaye yeye ni waziri wa Chama cha Mapinduzi. Ninapozungumza ndo naibu waziri mkuu. Ndio amesaini sheria. Unaambia watu hii sheria ameleta mbunge ili apate kura za kata zingine, hii hatuitambui. Wanasema naenda mahakamani ukamshtaki waziri. Alafu kesho uchukue timu kutoka hapa ukanegotiate na waziri ili wapitie zile kanuni. Hivyo una akili au una matope? Hivi ukitaka mtu akusikize unamheshimu au unamtukana kwanza? Sio tengeneza mazingira. Sasa unafikiri unamkomoa Waitara? Hiyo kanuni imeandikwa wapi sasa? Kwa sababu huwezi kumpinga mbunge wa CCM. Mimi nilikuwa kwa msiba Mzee Gachuma pale. Mtienee mmoja anasema kwanza alikuwa anakaa vijisenti. Kule ameenda Manga amekaa vikao mimi najua. Ita anasema mimi ni mteule wa rais. Mimi siwezi kuitwa na katibu wa wilaya. Mimi ni mtu mkubwa sana. Hata DC hawezi kuniita. Nikamwambia unasema wewe ni mteule wa rais, kwa mbunge anateuliwa na nani? Mbunge kwenye kamati ya siasa, kwenye kamati kuu, mwenyekiti ni Mheshimiwa Rais. Unasema katibu wa chama hawezi kukuita. Tulikuwa na Sagini, naibu waziri wa mambo ya ndani wakati hajabadilisha. Nikamwambia Sagini, hebu niambie, wewe ni naibu waziri. Hivi kamati ya siasa kule Butiama ikikuita unaenda, huwa nakimbia na IT. Kaambia umfundishe siasa wewe. Kwenye itifaki kwenye wizara, wa kwanza ni waziri, wa pili naibu waziri. Haujafikia kiwango. Wewe ni mkuu wa idara ya manunuzi. Sio mkuu wa nchi nzima hii. Manunuzi kitengo. Wizara ya Fedha kuna waziri wa fedha, kuna naibu waziri wa fedha, kuna katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu, kuna wakurugenzi wanakuja kwa vitengo na idara. Kama ilivyo kwenye halmashauri. Hivyo hizi shule hizi unataka kupoteza watu hapa. Yaani mimi nimekuwa nakuja hapa kwa katibu wa wilaya hata kabla hajapa nikiwa naibu waziri. Unafanya unaheshimu wenzako. Mimi mpaka nikuseme tunaanza taratibu tu. Lakini nikasema sasa ukija hapo kaanza kuwagawa kwamba akumbe unafanya makusudi kwamba katibu hawezi kukuita. Sawa. Sasa tukaone mbao. Tukaone mbao hapa. Si tunaweza wala tuwezi. Si inawezekana? Eti tatu mwaka zambi. Si inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Tusifanye maigizo kwenye siasa, sasa ni maisha ya watu. Wakati Chadema inaongoza hili jimbo watu waliumia sana. Tulikwama sana kimiradi. Tulikwama sana kimiradi. Sasa wale watu walifanya mistake moja. Wakadanganya watu sana, wakawafix watu sana, wakapiga sound sana, wakashindwa kufanya kazi ya maendeleo. Sisi tumeenda vice versa. Kwamba leo kwenye kata zetu hiyo hapa mjini, kama ni kufanya watu mjini hapa. Yaani mkimaliza miradi ile tiktak ile, una kilomita za lami hapa karibu 18 hapa mjini. Hii itakuwa Ulaya. Nyewe mna soko, maji yatakuja ya bomba za Victoria, barabara za lami, stendi imekamilika, tunajenga ile ya Ngerengere pale, na kesho kutwa na swali, fedha imetengwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Yaani kwa maana ya vitu kwa ni mambo tu ya kutumia tu akili ya kawaida. Kwamba tusichonganishwe kuingizwa mkenge. Unaweza ukawa hunipendi, ukanichekea, tukala pamoja, tukapiga chess na ukanigonga, uongo kweli? CCM oye. Kwa sababu ndugu zangu nakwambia kwamba haya mambo, kwa sababu ukisha wakawa watu uchaguzi ukifika unafanyaje? Sisi tumefanya uchaguzi hapa uliopita, sio? Kwani waliomngusha Kang'wene kina nani? Si CCM? Kwa sababu ni kwamba mbunge anakuja anatoa maelekezo. Chama kitoa maelekezo anasema mbunge ndio anamtumia katibu. Mimi nimepata barua ya katibu wa wilaya hapa ya mkoa. Akawapa wabunge wote kwamba kama kuna zawadi inatolewa na imesoma kwenye kanuni, wewe peleka hiyo zawadi kwa DC, itapeleka kule. Akamwambia inafanya harambee eti kujenga darasa. Siku zote unajenga sasa hivi tu. Yaani ndo umepata hela. Kitu kuangalia umefika saa 12 jioni hewa hayo hapo. Hayo mapenzi yakafurahia, hayo mapenzi yakafurahia. Hivi ndio kwa kwaje? Sasa ukisema wewe mbunge ndio katibu imeandikwa. Sasa mimi lakini utaratibu huu ni hapa tu Tarime, sehemu nyingine popote pale haya mambo hayafanyiki. Na sisi ndio tuna shughuli kubwa. Ndio hapa ndio siasa ya uhasama. Kwa sababu hapa mtu wa CCM na Chadema ni maadui. Si mnafahamu? Si watu wanakatana mapanga hapa. Maeneo mengine wao wanatumia mdomo. Lakini hapa ni uadui. Sasa kasema ni vizuri ndugu zangu mkafahamu kwamba haya mambo wao yanajengwa. Mimi nimejiandaa kwamba nishasema na nirudie tena kwamba mimi Kwa kuwa umeshapata pikipiki hizi na tuna uchaguzi mwaka huu, mimi nikishamaliza Waitara Cup, ambaye naomba pia viongozi mshiriki, vijana wale mkiwatenga wakafanya michezo kwa hiyo kazi tumefanya sana. Sasa wewe unafanya kazi ya kuhudumia wananchi, katibu akiwa na jambo kama hili unataka mchangie hela, si ndio? Hakuna wewe upambane na wapinzani alafu pambane na wana CCM, unaweza kweli? Una maadui watatu wakati mmoja, haiwezekani, ni ngumu sana. Sasa kwa mfano sasa hivi wao ni wale wamemchukua mwenye diwani wa Binagi na ni wa Mbogi, wamempa mwenyekiti wa vijana wa wilaya wa jimbo hilo Nyahiri, si mnajua hilo la Chadema, sawa? Wafanya uchaguzi hapo wa kifamilia. Yule Zabulon Mlimi alikuwa katibu wa Heche, katibu wa mbunge Tarime vijijini. Uongo kweli? Sasa hivi wamempa katibu wa jimbo. Tanzania Mtima ambaye alikuwa mwenyekiti wa kijiji Kiwanja ndio mwenyekiti wa jimbo. Mwaka hazina wamechukua Nyamwaga. Kazi yao wanadili na Sirari kwa maana ya Nchugu, wanadili na Nyamwaga kwa maana ya Ingo, alafu na Nyamungu. Ukanda huo. Yaani wewe macho yako huoni kisiasa kama nini kinafanyika? Yaani unatarajia kwamba asimame katibu wa mbunge ambaye ni katibu wa jimbo, kwani hutaki ukatibu? Wameshakwambia mgombea wao wamemtangaza Heche. Sio wamesema mara kadhaa. Alafu wakasema adui yao namba moja ni CCM. Juzi nikaona kuna msiba Nyamongo, eti diwani wa CCM na mwenyekiti wa kijiji wa CCM wanampokea hiyo timu ya Chadema yote, wanakaa pembeni wanateta kama dakika 5, alafu wanampa nafasi anaongea, watu wanapiga makofi kwenye mkutano. Alafu mwakani uchukue mgombea wa CCM usimamishe kwa watu wale wale ambao walikuwa wanawaambia serikali hii ni halifu, inaonea watu, inadhulumu watu, alafu anambia sasa mimi ni CCM nichagueni. Humu ndani katibu kuna watu ambao wanavaa nguo za CCM mchana, usiku ni Chadema. Nataka nikwambie.
Wazi.
Sababu haiwezekani. Hawa ni wale watu ambao mpo kwenye mtumbwi mmoja mnaogelea, ama anaumwa ukimwi au amechoka kuishi, anautoboa mzame wote. Dawa yake ni moja tu, tumbukiza yeye mbaki salama. No principle. No principle. Yaani hiyo jamaa wenyewe kufanya siasa wewe. Yaani watu wanakuja kwa hapo msiba wenyewe wanaongea wao kutukana serikali, wanatukana polisi. Mimi nimefanya mkutano Nyamwaga. Nikamwambia vijana tumeongea na serikali, tumekubaliana kwamba watatoa maeneo yale, wanaenda mchakato, maeneo ambayo hayana dhahabu nyingi, wapewe vijana wachimbaji wadogo wapewe, na Mama Samia ameleta mashine. Utapimiwa eneo, unawekwa, unawezeshwa, unachimba. Wale ambao hawana stadi za maisha wanapelekwa VETA kwa gharama ya mgodi. Ndio wamekubali. Wameweka pale maji, wanajenga uwanja wa mpira eneo hilo hilo. Mimi nimefanya mkutano pale, nimefanya Nyamwaga, nimefanya Murwambe, nimefanya pale Komalera, nikafunga mkutano. Huyu muhuni anakuja anawaambia kwamba nyie msikubali, dhahabu ni ya kwenu. Tuambizane hapo ukweli. Hivi serikali itakubali kufunga mgodi ili watu wakavamie? Nataka niwaambie watu kama nini mkachukua dhahabu. Huyu Heche amekuwa mbunge miaka 5. Alikuwa mnajua. Mliniambia Bumera hakuwahi kufanya hata ziara.
Hata Kiongera hajawahi kufika miaka 5.
Hakuwahi kufika Kiongera. Niambie kijiji ambacho sikuwahi kugusa, sikuwahi kwenda. 3 times tumekabana mashati tumeweka umeme. Sasa mkija katibu akaa, mimi sisemi uniunge mkono kwa nguvu. Lakini wewe hivi kwa mfano wewe sasa nikiwa mbunge unagombea mwakani hali yako inakuwaje? Maana kama tulo rurango. Na mimi fitina najua, sina kwambia hapa. Yaani kwa sisi moyo. Nyaki na mama simpo hapo. Hivi wewe umekuja hapa tangu asubuhi, unapata mafunzo ya chama, alafu unarudi nyumbani unaambia mume wako anachumbia ubukuba wakati utamchekea. Si kama naeleweka. Sasa niseme kwani hata huyu bwana utu huyu tukwenda kwenye timu ya kampeni. Vikazi nafanya pale Lekicheni ni vikao. Hata sisi nimefanya tarehe 5 mwezi wa pili, nilifanya sherehe nyumbani kaangalia. Mlikuja wengi, nilishukuru sana. Unajua alikuwa anakuhamisha watu. Huyu katibu hakuja ni mwenyekiti. Tunasema kama mnaenda kwa Waitara, kama ni posho mtapewa. Watu wa Nchugu wakawa wanazuiliwa, walikuja pale nyumbani. Unazuia watu kwenye sherehe? Kwani mragunde mbona watu wa kutosha mimi? Lakini unaweza yaani siasa ya kitoto kabisa. Kimsingi ni ujinga kwa sababu yani kuna uhusiano gani? Kwa sababu mimi watu wananitaka utaki ndio mbunge nipo hapa. Yaani usipokuja uje watu watakula watakunywa.
Wazi.
Na kama nitashinda wewe unalia.
Wazi.
Tena niwape siri ya siasa. Hakuna kitu kibaya kama una after all mimi sina ugomvi na mtu. Yaani wewe unaingia mambo kwa mfano hivi michezo hili. Hivi katibu niambie. Sasa hivi mimi nimesema hivi michezo inafanyika ni utekelezaji wa ilani ya chama.
Vijana wanapokusanyika, kama mnasajili wanachama, si mnaenda pale? Hivi vijana wanapoona diwani yuko pale, katibu wa kata yuko pale, chama kiko pale, mnashangiliana. Leo kwa mfano, diwani wa kata ya Ganyange na viongozi wake wamekodi mafuso, wako Kibasuka Nyarwana. Na diwani wa Nyarwana, yani ni timu mbili, utafikiri Simba na Yanga wanapambana. Hivi tunapozungumza, na ametangaza kama ni pamoja laki mbili mbili. Si za kule nani? Mtiania amechukua hela, amempa mwenyekiti wa kata wa Kanyange, anamwambia atampa diwani amgoni diwani. Hawakuwa na shule ya Kanyange imejengwa. Hawakuwa na hata choo pale Borega tumejenga.